Nikasema mbona wadudu wanatoka? Kuangalia wadudu sio wale wadogo, wadudu wanene. Mpaka nikawa nasema basi mimi nife, nimeze dawa mpaka wadudu wananitoka kiasi hiki na haijai kutokea hata siku Moja.
Moja.
Yanipa mawazo sana mpaka nikasema mimi namwache mwanangu bado mdogo.
Na mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumuona Hajira baada ya muda mrefu sana sijaonana naye, lakini alinipigia simu wakati mimi nami niko kwenye matatizo kidogo, akaniambia hali yake ya maisha yake ya sasa hivi anaoishi, lakini pia akaniambia ile sehemu ambayo alikuwa anakaa ukuta ulikuwa tayari umeshadondoka. Ile sehemu alikuwa anakaa ukuta ushadondoka, kwa sasa hivi ni kama ni mtu ambaye analala nje, lakini situation ya kwake sasa hivi anapoishi kama unavyoiona hapa, Hajira ndio ambapo analala yeye, yupo hapa ndio anapolala sasa hivi, lakini pia unaona mazingira ya kwake jinsi yalivyo kwa sasa hivi, kwa sababu mimi sikuja muda mwingi sana, lakini pia ule ukuta ambao alikuwa ananiambia kaka Fabian, ukuta wa kwangu umedondoka, ukuta wenyewe ndio huu ambao kama mnauona hapa, huu ndio ukuta ambao umedondoka, ambao ulikuwa unatenganisha chumba hiki na chumba hiki, na kama nakumbuka chumba hiki hapa kingine kilikuwa juu kule wazi, lakini kama mnavyoona pia kote kupo wazi. Kwa ina maana kuanzia kule mpaka huku kote kupo wazi. Ina maana Hajira ni kama mtu ambaye analala wapi? Analala nje, na yeye analala hapa sasa hivi. Kwa ina maana ukiangalia kule mvua, jua lote lazima lije hapa. Mimi nilipokuja hapo kulikuwa kuna jua, ina maana jua lote lilikuwa linapiga hapa kitandani. Kwa hiyo ni kama Hajira sasa hivi analala nje. Hali yake ya maisha sasa hivi ndio kama mnaiona iko hivi kwa sasa hivi. Lakini pia alinipigia simu jana kuniambia kaka, mguu wangu wa kushoto unaanza kutoa funza sasa hivi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia mambo mengi sana, lakini nikasema basi nitapata wasaa wa kuja kukuona ili mradi niweze kuongea na wewe tujue watu wanaanzaje kusupport. Hajira, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi hali?
Hali yangu ndio hivyo hivyo.
Za siku nyingi lakini.
Salama.
Ehe, hebu tuanzie kwa sababu muda mwingi mimi na wewe tujaonana. Nadhani tuanzie pale ambapo nilikuja mara mwisho kuonana na wewe. Ehe. Ilikuwaje mpaka ukuta wenu ukadondoka? Na ilikuwa lini hiyo siku?
Hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya kama Jumamosi.
Jumamosi.
Na nilikopo kule niliposhinda. Hiyo siku huyo mama huyo kule kopo na karabati chumba chake. Akasema hivi, akaniambia hivi, Hajira hapo utakuwa huwezi kulala chini. Na kweli nikilala chini kama hivi, nipate mtu wa kunisupport wa kuninyanyua huku, ndio nipate kunyanyuka mimi. Nikamwambia lakini kule nyumbani mimi na wasiwasi. Akaniambia una wasiwasi ya nini? Sasa usiku siwezi kupandisha. Hata hivyo aliniambia nije nilale na watoto wake. Ile mwenyewe ikampa wazo akasema basi sawa, tulaleni tu wote hapa hapa. Kwa hiyo tukatandika tandika upale ukumbini, kwa tukalala. Mpaka saa 1 asubuhi tukawa tumesikia kishindo. Yeye akastuka akasema, hicho kishindo cha gari cha nini? Akaja kuna mkaka tu nafahamiana naye. Akaniambia kwa kina Ajili kumebomoka, yani kama Mungu Mama Zufa kumwambia Ajili alale hapa. Lakini angikopo kule sasa ingikopo msiba. Na kweli kuja kuangalia ukuta umedondokea kwa ndani. Kavunja hadi kitanda hichi.
Mpaka kitanda ikavunjika.
Akasema mimi nilikuwa naambiwa kalale kule, ila malaika yake wenyewe wamemsimamia.
Ndio.
Kweli baba akapiga simu akasema nakushukuru sana dada yangu kwa kunani kwa kukaa na Ajili huko.
Nani akapiga simu?
Baba. Maana angikopo Ajili saizi
ungeona kitu kingine tena.
Angikopo kitu kingine saizi, kungikopo kuna msiba. Akamwambia kuna nini? Akasema ukuta umedondoka, ila wakati wa kudondoka hujadondokea kwa nje, ila umedondokea kwa ndani, yani kulala Ajili. Kwa sababu kitanda changu ni hiki hapa, ukuta ndo ulikopo hapa hivi. Kwa hiyo umedondokea kwa huku hivi. Basi sawa, mimi ndo nilikopo nakaa kule kule. Songa songa hali ya maisha na ukuja kama hivi pale walikuja watu Kiniuliza dada vipi, naambia salama, wananipa mwenye 5,000, mwenye 2,000, napata kusafisha kidonda. Nasafisha hivyo hivyo. Saa nyingine naweza nikakaa siku 5. Kidonda kinatoa harufu hakijasafishwa. Nesi anajitolea yeye mwenyewe, anakuja ananisafisha naondoka. Naweza nikakaa tena wiki kidonda kijasafishwa, namlilia nesi, anakuja ananisafisha naondoka. Nesi akaja akapata msiba, akaondoka. Nikawa napata shida ya kusafisha kidonda, na wananinunulia tu dawa, nakisafisha kidonda kinakaa sawa. Mpaka nesi aliporudi Mbeya, nikamwambia mimi kidonda toka kuondoka najisafisha mwenyewe, na kujisafisha mwenyewe mimi sio daktari, sijui kidonda kina kwa kina hali gani. Akaniambia basi ajili nakuja. Kweli akanitia, akaja siku ile akaniambia yani nimetoka, yani mimi ndo jana ndo nimeshuka kwenye gari, leo nimekufuata wewe ajili jinsi ninavyokupenda. Nikamwambia
Daktari huyo?
Nikamwambia sawa nesi. Kweli akakifungua kidonda akakiangalia, akaniambia kidonda kilichokuwa kibaya ni hiki hapa. Kimechimbika vibaya sana. Akasema hichi kidonda hichi ndio kinachonipa changamoto. Lakini huku kwa kufanyia operation hakuna tatizo lolote. Hadi na huku pia kumekauka, lakini hichi ndio kinachonipa mimi changamoto na kinachonipa mawazo. Akanisafisha kweli, akawa ananisafisha na niweka na dawa, mpaka kuna dawa hii ya hydrogen ambayo kama mchuzi wa kuku tukawa tumeachana nayo. Akasema hii ndio labda inasababisha kuchimba. Tukaachana nayo, tukawa tumenunua kuna dawa moja ambayo kama ya moto moto ya chubu. Tukawa tunaweka kwenye kidonda. Wakati jana juzi Ijumaa nilikuwa sina hela ya kusafisha kidonda. Kaja mtu tu akanipa 3,000, nikanunua mabendeji nikajisafisha mwenyewe tu, kuandika ile magozi na kujifunga, kwa sababu nishamuona mwenyewe jinsi anavyonifunga na mimi nilipata ujasiri wa kujifunga mwenyewe, nikajifunga kweli mwenyewe. Nikakaa Ijumaa ile nimejifunga, Jumamosi, Jumapili jana nimekifungua. Nakutana na wadudu. Nikasema mbona wadudu wanatoka? Inabidi nimuite yule mama. Nikamwambia wadudu wananitoka. Akaniambia akaja wadudu wanatoka mwilini na mtu unaongea. Nikamwambia kweli kuangalia wadudu sio wale wadogo, wadudu wanene. Basi sabidi pia mpigie nesi. Nesi akasema mimi sina ushauri wowote, sasa mimi nitafanyaje hata kama akija hapa wadudu wanatoka, mimi sio daktari, mimi ni kama pharmacy. Umeona? Akaniambia itabidi basi mlete. Kweli kuna mkaka na gari lake akanisaidia mimi hapa, tukaenda mpaka kule kwake, kwenda mpaka kule kwake kuangalia kweli wadudu wanatoka. Kipindi wadudu wanatoka, mwanangu yupo anawaona. Mpaka sasa hivi mwanangu hataki kunisogelea.
Mtoto wako
ananiogopa. Basi mpaka sasa hivi nikarudi, akanipigia simu usiku, nikamwambia bado kinaniuma kidonda na kikaa kinaniuma sana na kilikuwa kinatoa damu. Ndio kufungua mimi nikakutana na wadudu. Kweli kuna mtu mimi nimeongea naye akaniambia basi naomba uende hospitali Muhimbili, wewe nenda tukaelezee jinsi itavyokuwa. Kweli nimeongea na yule yule jana alionipeleka, akaniambia sawa, jiandae, mimi nakupeleka. Ile nikamwambia basi kuna mgeni anakuja, nitakuambia akiondoka ili tuondoke. Akaniambia haya sawa. Hiyo ndio ya changamoto. Sasa sijui kwa sababu ya kidonda kusafishwa, maana sielewi. Mpaka nikawa nasema basi mimi nife, nimezoea mpaka wadudu wananitoka kiasi hiki na haijai kutokea hata siku moja.
moja
Inanipa mawazo sana mpaka nikasema mimi namwacha mwanangu bado mdogo. Mtoto mpaka sasa hivi ananiogopa, yupo huko.
Hataki hata kuja kwako.
Hataki kunisogelea.
Pole sana. Hii situation ya wewe kutoka wadudu ilikuogopesha sana. Kwani haijawahi kutokea hii?
Haijawahi kunitokea kama hivi ilivyonitokea.
Pole sana. Na ni muda gani ambao unakaa bila wewe kusafisha kidonda?
Nikiwa sina hela nakaa muda mwingi sana, naweza nikakaa siku 6, siku 7 mpaka nesi nimuombe, nimuombe sana, nimuombe. Na nesi anatoka mbali, akodi pikipiki, anunue vifaa, ndo aje anisafishe mimi.
Kwa maana sometimes anatumia hela yake mwenyewe.
Anatumia hela yake mwenyewe, siongopi. Saa nyingine ndo nikiwa na hela mimi Kitumiwa hela labda hivi naweza nikampa, naambia hivi basi naomba ukae nayo hii hela. Sawa, hela ni hela. Kusafishwa mimi naweza kusafisha kidonda sikai siku 2 nakaa siku 3. Yaani anakuja kukisafisha.
Pole sana. Pole na changamoto zote ambazo unazipitia. Naamini watu ambao wanakutazama hapa wataangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukusapoti. Sasa Hajira, unaoje kwenye maisha sasa hivi? The way ambavyo unaishi sasa hivi ni kama unaishi nje. Ndani umeanza kuishi lini tangia nyumba ilipodondoka?
Eh?
Tangia nyumba imedondoka umeanza kuishi lini?
Tangia nyumba ilipodondoka.
Umeanza kurudi kuishi lini huko?
Ile mama alinirudisha kwa sababu na maneno ya ndugu zake alikuwa ananiambia vimrudishe mtoto watu atakufia. Atakufia.
Ah, yule mama pale. Ndugu zake walikuwa wanaongea.
Alikuwa ananiambia mrudishe mtoto watu atakufia. Yule mama akawa ananing'ang'ania mimi kwa kweli. Kusema kweli hajanichukia. Alikuwa ananipenda tu. Alikuwa ananing'ang'ania mimi, akasema hivi acha mimi nitampigia hata mjumbe nitaongea naye. Kweli siku ile akasema hivi na amezidi sana. Kuna siku akanirudisha, akaniambia mwache mtoto hapa hapa, akanirudisha kweli. Nikaongea na baba, baba nikamkuta asubuhi hapa. Akamwambia mimi nimerudi, akaniambia umerudi, nikamwambia eh. Akakaa tu akainama akaangalia mazingira jinsi yalivyo hichi chumba, akasema sina jinsi, mimi nitafanyaje? Haya sawa. Kweli yule mama mume wake akarudi, akapita hapa mume wake akaniona, akanisalimia. Kunisalimia hivyo rudi kule, akasema mbona yule nimemkuta kule na siku zote namkutaga hapa. Sasa nimeamua kumrudisha kwao. Akaniambia hivi, akamwambia hivi, namuomba ukamwambia aje akae hapa hapa, mimi ndo naotoa hela ya kula, wao watoe hela ya kula. Kwa hiyo namuomba nikae naye, mimi mwenyewe na mtoto mlemavu kama ni yeye. Kwa hiyo nikimwona yeye na mimi namuona kama mwanangu. Akamwambia basi ongea na babake. Kweli akaongea na baba yangu, akasema sawa, akakubaliana. Lakini jana kwa kuona wanavyotoka hivi wadudu aliogopa sana. Akaniambia mimi nakurudisha, nikamwambia bora tu nirudishe. Nirudishe tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikalizia tu kurudi hapa kwa kutokana na hali hiyo, aliogopa hadi na ndugu zake alichechamaa.
Kuona wadudu wanatoka. Naona kitendo kile cha wewe kutoka wadudu ndio kafanya ukarudi hapa.
Eh.
Ni usiku mmoja nadhani umelala, si ndio?
Eh, nimeanza kulala jana.
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu nilivyolala, nimelala baridi lilikuwa linanipiga sana. Ila mtoto akawa hajalala hapa, nikataa kabisa, kama ng'ang'ania kule kule.
Ah, kwa hiyo maana sasa hivi mtoto wako anakataa kwa sababu alipoona zile funza zinatoka, si ndio?
Eh.
Na ule nani alikuja kukuosha hapa nyumbani?
Yule nesi tulimfuata. Tulipanda gari tulimfuata.
Ah, kwa hiyo ulienda na mtoto wako?
Hapana, sijaenda naye. Yeye alikuwa hataki kabisa. Kuna binti yake yule mama. Akabaki na yule mtoto.
Ah, sasa yeye alionaje funza?
Wakati ninapofungua yeye yupo na lazima nikifunguliwa kidonda nikisafishwa na nesi, naye anakuwa karibu yangu mtoto wangu.
Ah. Ah, sasa hapa Hajira, maisha hapa ni sasa kama unaishi nje unajua.
Naishi nje ndio sawa Kafabi, naishi nje kabisa.
Ah, upande wa baba anasemaje kuhusu swala lako hili?
Baba anasema kwa tulivyoona wadudu vile akapigiwa simu kwa sababu mimi sina hela, mlete kwa huyu nesi nitaongea naye.
Ah, na situation ya kukaa hapa babako anasemaje? Kwa sababu wewe sasa hivi uko nje kabisa, tuseme tunalala nje. Afu ukiangalia unaumwa usiku baridi, mfano mvua ikinyesha inakuja mpaka huku unaloana. Haya, mfano kama tumekaa hapa jua limewaka zaidi ya mara mbili, lakini mimi jua naliona. Wewe mfano hapo unakaa labda ndani unalala, usiku kitoka labda saa unaingia usiku, usalama wako unakuwa mdogo sana. Lakini pia ukiona hii nyumba ilivyovunjika hivi, ina maana una hatihati tena nyumba kuvunjika sehemu nyingine, kwa sababu mihimili yote tayari imeshaisha. Mtazamaji wa DTV, kama unaona hii nyumba bwana, ina hatihati nyingi sana. Kama unaona kule ule wote ufa kuanzia kule mpaka pale, maana hata ukuta huu ambao ni chumbani kwa baba nao una hatihati ya kufanyaje ya kudondoka, kwa sababu unaona kule kote kule unaona ufa kote ufa. Kwa hiyo binti sasa hivi ndo maisha ambayo anaishi sasa hivi. Hajira, unawaambiaje watoto wanaokutazama hapa?
Mtoto ananitazama hapa, kaka zangu, mama zangu, dada zangu. Nilikuwa naomba wanisaidie, wanisaidie sana, wasinichoke kwa sababu hii ndio hali yangu jinsi ilivyo. Sema Mwenyezi Mungu kanipa labda zawadi ya maisha.
Nilikuwa naomba wanisaidie vibaya sana, nilikuwa naomba wanisaidie, nateseka.
Sasa mimi nitajitahidi kupiga kelele vile ambavyo naweza kukusaidia. Kama mtu yote akigusa na yeye atakusupport. Jamani, unaweza kumsupport ndugu yetu Hajra kwa kiasi chochote, kwa ni 1000, 2000, 3000 kutuma, namba yake ya simu inapita hapo chini, unaweza kumsupport chochote. Kwa hiyo sasa hivi unaenda Muhimbili.
Sasa hivi
Na Muhimbili unaenda kufanya nini?
Muhimbili kule naenda kuelezea jinsi ilivyokuwa.
Mpaka afunza kutoka kwenye miguu.
Labda naweza kanipiga x-ray waangalie labda ndani labda kuna shida au kitu gani kilichotokea.
Na huko Muhimbili unaenda na nani?
Kuna mkaka hivi kanizoea, ni kaka yangu, so yani ni kakangu ni ananisaidia sana, so kama kanizoea yani kama ni wakaka tu wa pale pale wakijaga tu.
Kwa hiyo yeye ana usafiri?
Yeye ana usafiri.
Pikipiki au?
Ana gari.
Ana gari. Kwa ina maana yeye ndo anakusupport mpaka Muhimbili.
Mpaka Muhimbili.
Na kufika Muhimbili sasa si unatakiwa gharama, wewe una pesa?
Kufika Muhimbili natakiwa gharama kweli, lazima tu niende kwa sababu hapa yenyewe ni kinaniuma na kilianza kuuma hivi na bado kinaniuma. Nikasema hii hali inaniogopesha sana, ngoja tu niende sije kawa shida kubwa.
Sasa we nenda, mimi tutaangalia uwezekano kama mtu yote akipata chochote kitu atakutumia, ili mradi tu uweze kuangalia hali yako ya sasa hivi. Lakini mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia na atakubariki. Nadhani utapata msaada, watu wengi wako hapo watakusupport kwa chochote kitu ambacho mtu anaweza kufanikiwa kukusupport. Sawa?
Sawa.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na Hajra hapo. Hali ya Hajra kwa sasa hivi ni mbaya, lakini kama pia nilionyesha kwenye mguu wake huu wa kushoto ambao ulikuwa unatoa funza, na sasa hivi unamuuma sana. Kwa hiyo anaenda Muhimbili kwa ajili tu ya kwenda kuangalia, lakini hali yake si nzuri. Mazingira ambayo anaishi hapa nimuonesheni, muonesheni kila sehemu. Hapa ndo mazingira ambayo anaishi ndugu yetu Hajra, lakini pia hii nyumba hii upande huu imedondoka, upande huu bado. Kwa ina maana inaenda kumalizia. Kwa hiyo kutokana na hali yake, lakini pia kutokana na hali ambayo ilimtokea jana kutoa funza wadudu wake, ndio ilimpelekea yeye kuondoka pale alipokuwa anaishi. Watu waliogopa, kaogopa, akasema bwana Hajra, nenda kwanza kakae kule kwenu. Lakini mazingira ya kuja kukaa kwao ndo kama haya mmeyaona, ni kama yuko nje. Kwa hiyo tumsupport ndugu yetu Hajra, ukiwa na chochote kitu ambacho unaweza kumsupport, support. Mimi naitwa Fabian Isaka, until the next time.